Kwa jina naitwa Dr. Mujuni Sospeter Kabururu, ni kaimu mkuu wa kitengo cha hifadhi ya nasaba za mimea Tanzania. Ni mojawapo ya kitengo ambacho kiko chini ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Toka mwaka 1991 kilipoanzishwa mpaka sasa, kituo hiki kimekuwa kinawajibika katika maeneo yafuatayo. Wajibu wake mkubwa kilichopewa na serikali ni kuhakikisha kwanza kinatafuta, kutambua, lakini na kukusanya rasilimali mimea hizi au nasaba za mimea nchi nzima kokote zinakopatikana. Kwanza ni kukusanya nasaba za mimea au bayoanuai katika maeneo ya wakulima, yale mazao ambayo wakulima wamekuwa wakiyatumia kwa kipindi kirefu, lakini pia na kukusanya hata kwenye maporini kule mazao na mimea ya jamii ya mazao, lakini na mimea porini ambayo labda iko hatarini kupotea na inahitaji kuhifadhiwa na ni ya muhimu kwetu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni hiyo ya kutafuta, kutambua na kukusanya hizo nasaba za mimea. Lakini kazi ya pili ni kuhakikisha sasa kilichokusanywa kinahifadhiwa katika mazingira salama ambayo yatawezesha kwamba hizi nasaba za mimea ziweze kuhifadhiwa na kuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu lengo ni kwamba tunahitaji kuzikusanya na kuzihifadhi ili tuweze kuzitumia kwa kizazi hiki, lakini na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inayofanyika baada ya kupokea hizo nasaba kutoka katika maeneo zilipokusanywa, zinafanyiwa michakato mingi, kusafishwa, kukausha, lakini baadaye zinahifadhiwa katika mafriji maalum ambayo mafriji haya yana uwezo yanakuwa na ubaridi wa kiwango cha chini sana, -18, hasi 18. Ubaridi ule na mafriji yale yanawezesha mbegu inaweza ikakaa kwa kipindi hata cha zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo maana yake kinaweza kikatumika kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Jukumu lingine kubwa ni kuhamasisha matumizi endelevu ya nasaba za mimea. Kwa maana ya kwamba tunapokusanya na kuzihifadhi, hatuzihifadhi kama maonyesho, kama museum au makumbusho. Hapana, tunazihifadhi ziwe na manufaa kwa jamii. Lakini pia toka tumeanza mpaka sasa hivi tumefanikiwa kukusanya takribani sampuli za nasaba za mimea zaidi ya 10,000. Zaidi ya 10,000 tumezikusanya na zipo hapa zinahifadhiwa katika benki yetu. Kati ya hizo pia tumefanikiwa kukusanya sampuli zaidi ya 833 za porini, zile ambazo nilisema ziko hatarini kupotea na zina matumizi mengi kwa jamii.
Kwa jina naitwa Elibaraka Joseph Baso, ni miongoni mwa kamati ambazo zinahusika katika kutunza mbegu katika benki ya mbegu ya jamii. Hii benki ya mbegu ya jamii ilianzishwa mwaka 2020 na tulianza kwa kukusanya baadhi ya mbegu ambazo zilikuwa hatarini kupotea. Tukaanza kuzizalisha, baada ya kuzizalisha basi tukaanza kuzitunza. Na mpaka sasa tumekuwa na aina 29 za maharage, tumekuwa na aina 10 za mahindi, lakini bado tunaendelea kuongeza, zingine bado zinaendelea kuzalishwa mashambani. Na changamoto ambayo zipo katika usimamizi wa hizi benki ni za jamii. Moja ni kwamba mahitaji sasa ya mbegu hizi yamekuwa makubwa. Kwa wakati mwingine imefika benki zetu zimeelemewa na mahitaji. Kwa hivyo tunahitaji kuongeza kasi zaidi katika kuzalisha. Lakini lingine, faida ya benki ni kubwa. Kwanza ule utegemezi wa mbegu kutoka maeneo mengine umekuwa kwetu ni kidogo, kwa sababu tuna mbegu ambazo tunazitunza wenyewe. Lakini hizi mbegu zina sifa moja, zinavumilia mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo pamoja na wadudu na vitu vingine. Pamoja na hayo pia ina viinilishe vya kutosha ambavyo Vimeweza pia kuimarisha afya za jamii. Lakini pia gharama yake sio kubwa kama zile mbegu zingine ambavyo zinauzwa. Lakini faida nyingine pia imekuwa na urithi kwa vizazi vingine. Kumekuwa na aina tofauti tofauti za mazao na rangi tofauti tofauti ambazo zimeweza kufurahisha pia jamii ya ndani ya kijiji, lakini pamoja na ile jamii ya nje. Na faida nyingine pamoja na masoko, pamoja na hivyo uchakataji pia wa haya mazao si gharama kubwa sana. Hata namna ya kutunza huwezi kutumia sumu nyingi sana. Hata wakati wa kupanda iko katika ule mfumo wake wa asili. Tunaweka mbolea za asili, tunaweka vitu ambavyo vinaweza vikawafukuza wale wadudu vya asili, lakini pia mbegu tunazotumia za asili, masharti yake yanaendana na eneo letu ambalo tunaishi kwa pamoja.
Mimi kwa majina naitwa Angela Male. Ni mjumbe katika benki ya mbegu ya vikundi vyetu vya Agape na Amani. Awali ya yote, kwanza sisi kama wakulima tunapenda sana, sana hizi mbegu zetu za asili. Kwa mfano mahindi tuna aina kama 9, maharage ziko 21, tukienda kwenye mboga mboga zaidi ya 10, kuna mlenda, kuna masuala ya mboga za tuseme za majani kama vile pui, kwa maana ya tunasema majani ya maboga. Na tukienda upande mwingine wa vyakula vingine kama vile maboga na matunda za asili kama inavyoonekana katika benki yetu iko kwenye vifungashio vyote. Kwa ujumla tuseme hakuna mtu aliyetulazimisha kuanzisha huu mradi wetu wa benki ya mbegu za asili ya mazao. Ni sisi wenyewe tumeamua baada ya kupata mafunzo mbalimbali katika utunzaji huu wa mbegu hizi za mazao za asili. Kwa hiyo wanajamii wanaotuzunguka ndani ya kijiji hata nje ya kijiji chetu wameweza kununua mazao haya. Na fursa ambayo tumeweza kutoa mojawapo sio kwamba tunauza tu, hapana. Kuna A na B katika kutoa kuwapa wanajamii hayo mazao. Kuna wengine ambao wanaotaka kununua wananunua kilo kwa shilingi 3,000 ya mahindi na maharage, ulezi, mtama kidogo bei inatofautiana, kwa maana ya ulezi na mtama ni 2,500. Na vile vile kuna wengine ambao ndani ya kikundi au hata kwenye jamii zetu mtu anakuambia sina pesa, lakini tunamwamini, tunamfahamu ni mwanakijiji mwaminifu, basi tunampa ile kiasi anayotaka. Wakati akivuna anaturudishia ile kiasi alichochukua. Kwa ujumla tuseme benki hii ya mbegu zetu za mazao ya asili tumejifunza mambo mengi. Na kuna ndugu zetu waliotoka pia kununua mazao haya nje ya wilaya kama vile Babati, kuna wakulima walionunua Moshi, Monduli, Arusha. Kila tunapoenda kwenye maonyesho mbalimbali ambazo tumeshiriki kwa ujumla kwa kupitia kilimo endelevu, na kwa ujumla kuna wakulima ambao walitamani sana hayo mazao yetu. Sasa wakati tunapoenda kwenye maonyesho, basi yule ambaye ana uhitaji anaweza kuchukua kilo 2, kilo 3 hadi kilo 5.